Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Sema tena Shilo. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana na askofu wetu Beba Maono kwa namna ambavyo amenihesabu na mimi kuwa sehemu ya kusimama katika madhabahu hii. Sema amen. Lakini pia nimshukuru Mungu tena kuweza kushiriki Shilo hii pamoja na mwalimu mwandamizi askofu wetu Bishop Dastan Maboya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mshukuru Mungu tena kumuona rafiki yangu Bishop Kuria kutoka Kenya. Na mshukuru Mungu pia kukuona wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu kwangu umekuwa mwaka wa ushindi. Sema amen. Kwanza nimefika kuhudumu kwenye madhabahu hii zaidi ya mara nne. Mara mbili kulia na mama. Sema kulia na mama. Sema kwa sauti, sema kulia na mama. Kama wewe ni mwana wa huduma hii, huwezi kuzuia kulia na mama. Mama akilia lazima wote tulie. Na hakuna mtu anayeweza kukuzuia usilie na mama. Lakini pia mama akifurahi lazima na wewe ufurahi. Ananielewa mtu aseme haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa mwaka huu pia umekuwa mwaka mzuri kuweza kufungua makanisa mawili. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefungua pale Mpwapwa, lakini wiki iliyopita nilikuwa nafungua Songea. Kanisa kubwa tunafungua, tuna mtu ambaye sio Mkristo analipa uwanja wa milioni 18. Hebu saidia kumshangilia Bwana kwa ajili ya mtu kama huyo. Na vita ya Shilo hii haitaangalia wa nje wala wa ndani. Hata kama wa kushoto kwako ni adui yako, itakula kwake. Kama ni wa kulia kwako ndio anayekung'onga, itakula kwake. Kama kuna watu hawajanielewa. Vita ni vita, sema haleluya. Na Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao wapi? Kuwili. Kama tutafyeka wasengenyaji, na wewe ni msengenyaji, fyekelea mbali, fyekelea mbali, fyekelea mbali. Sema Shilo. Nilikuwa na mzee wangu mmoja kule Songea, sio wa dini yetu, sema sio wa dini yetu. Yeye kazi yake ni kuwafanyia dawa watu na kila kitu. Ilifika mahali akagusa mahali pasipogusika. Nilimuonya, mke wangu ni shahidi, nilimuonya usichezee watu. Sisi wengine tuna agano, tumeacha kila kitu kwa ajili ya huo ufalme. Ndio maana hata ututikise namna gani hatupukutiki. Utachoka unaitikisa, hatupukutiki. Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kinyume chetu. Mtu mmoja aseme amen. Nilimwambia usifikiri walokole wote tuko sawa. Kuna walokole tu wapambe, kuna walokole wana agano. Kuna kitu mahali wameshikilia, hapo huwezi kuwagusa, wabadilishie lugha hawagusiki. Mtu ananielewa aseme amen. Kwenye Shilo hii, yeyote anayekuchimbia shimo nitahakikisha anatumbukia. Hata usipoitikia anatumbukia. Anaharibu amani yako ataikosa yeye kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kuanza leo. Leo tuna askofu na tuna wachungaji na walimu waandamizi. Mimi ni nani hata nichukue muda mrefu mbele yao? Lakini nataka nikwambie, huu mwezi, wiki hii ni ya vita. Na sijawahi kusimama katika vita nikashindwa. Wachawi wasiohesabika wameondoka, na Mungu anasema ataondoa watu kwa ajili yako. Wanafiki wataondoka mbele yako kwa jina la Yesu. Vipande viwili, apasuke vipande viwili, apasuke vipande viwili. Sema amen. Usitegemee wiki hii nitasema kupiga kushoto mgeuze kulia. Kama alipiga kushoto kulia hatagusa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo ya kugeuzia kushoto, Bishop Mboya alituambia inategemea na ngumi yenyewe uzito wake. Utamgeuzaje kushoto kama umekwenda chini? Kwenye hii Shilo apigwe mtu. Utumie nguvu za giza, utumie makata, utumie maimuna, utumie hanzuruni, utumie pepo mabula. Shilo hii lazima upigwe. Sema simama kwa sekunde moja, simama pale kwa miguu. Anayekusudia askofu afe kabla wakati wake atakufa mwenyewe. Anayekusudia kazi ya mlima wa moto iharibike ataharibika mwenyewe.
Anayekusudia Bishop Maboya asikutane na hatima yake katika utumishi wake ataharibiwa mwenyewe. Sema ndio.